Kwa majina naitwa Stanley Buguye, ni afisa masoko wa Bohari ya Dawa Tanzania. Bohari ya Dawa ni taasisi ya kiserikali ambayo ilianzishwa kwa sheria ya serikali ya mwaka 1993 na ina majukumu makubwa manne kimsingi, na kwa sasa tuna jukumu la kununua dawa, lakini pia tuna jukumu la kuhifadhi hizo dawa, lakini pia tuna jukumu la kuzisambaza hizo dawa, lakini pia kuna jukumu lingine ambalo tumeongezewa mwaka 2021 la kuzalisha dawa. Na MSD inahudumia kwa kanda, ina kanda zake 10, ikiwemo na Dodoma ambapo ndio mkoa tuliopo kwa sasa, na hapa tuliopo hapa mbele ni watumishi wa MSD kanda ya Dodoma, na tunashiriki maonesho haya kwa maana ya kusikiliza kero za wananchi ambao tunawahudumia, ambazo ni za siku 100 ambazo tangu serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusikiza kero, malalamiko, na tayari tumeshakusanya kero kadhaa ambazo kimsingi tutazipokea, ambazo tunaweza kuzifanyia kazi hapa tunazifanyia kazi, lakini kuna zile ambazo tunaenda nazo kazi ofisini kwa ajili ya kuzitafutia ufumbuzi. Lakini kwenye hali ya upatikanaji pia tumeongeza kiwango. Ndani ya siku hizi 100 tumeongeza hali ya upatikanaji wa bidhaa za afya ambazo tunasambaza vituoni, lakini pia kuna vituo ambavyo tumeongeza, vimeongezeka na tumeingiza kwenye utaratibu wa kuvihudumia zaidi ya vituo 50. Kwa maana ya kwamba sisi Dodoma, kanda ya Dodoma tunahudumia mkoa wa Dodoma wenyewe, lakini pia tunahudumia mkoa wa Singida, jumla ya vituo zaidi ya 800. Na huwa vinatuma mahitaji yake kila baada ya miezi miwili. Lakini pia kingine kikubwa tunachokifanya ni kusikiliza kero za wateja wetu hao, kwa maana ya vituo ambavyo vinatuma mahitaji yake na vinahitaji kuhudumiwa na MSD. Kwa hiyo tunasikiliza kero, lakini pia vile vile tunavihudumia kwa maana ya kufikisha mpaka vituoni hizo bidhaa za afya ambazo wanakuwa wamezihitaji. Kwa kusema hayo niseme asante na nawakaribisha wananchi wote wa Dodoma na mikoa ya jirani waje basi wasikilize tunachokifanya, lakini pia wapate vitu ambavyo tunahudumia. Asante sana, nashukuru.